Saa hizi nina parachichi ambazo zenye uwezo wa kuleta pale nyumbani manufaa makubwa sana, na ndicho kilichonifanya mpaka nifika hatua, ndugu mwalimu wangu, na ndio maana nimefika hatua mpaka leo unavyoniona. Na usafiri ule wa pikipiki nimeacha, nipo na Prado hiyo.
Naiona Prado ya mzee pale.
Namaliza kazi. Asante sana.
Sasa wewe rafiki yangu wiko na widuta bila ufanyi kazi yuno. Yaani nyewe umekula makande, kesho unaamka saa 4. Mzee kama huyu hapa. Yaani ngoja niwaambie, umasikini hakuna mtu anayekuja kukutolea. Umasikini unaamua wewe mwenyewe. Na watu wote ambao ni masikini hajui kesho anakula nini. Mwenye hela ana kitabu, yula muhavi analukupi kisa uko mdade wevafwe walakomile yumwene. Watu masikini wana maneno mengi, hasa wanaoshinda vijiweni. Tufanye kazi ili tupunguze maneno. Mzee Gresius hajawahi fikiria kutembelea Prado ile pale. Anatembelea Prado hivi. Ni bwana Gresius, uliniambia siku moja kwamba wewe mwalimu nimeleta chuma. Lakini sasa hapa ndani hoji tukaide hiyo cha ya mena. Kumbe ya huwe. Pigeni makofi kwa mzee wa watu. Tufanye kazi. Ndio ninachotaka niwaambie mimi, hata ningekufa kesho, hata ningekufa leo, nataka niwaambie hakuna maendeleo, hakuna pesa, hakuna utajiri nje.
Na mtazamaji, hii ndio gari ambayo imenunuliwa na mzee ambaye umemuona akizungumza katika mkutano.
Na ukishafanya kazi pia uwe na nidhamu.
Ni Prado ambayo imetokana na zao la parachichi. Mzee huyu wa zaidi ya miaka 60 sasa anamiliki Prado baada ya kuhamasishwa na Shikamoo Parachichi ili kuingia katika kilimo cha parachichi.
Kwa hiyo jamani, tukafanye kazi.
Hii ni gari ambayo imenunuliwa na mzee alihamasishwa na Shikamoo Parachichi katika kilimo cha parachichi mkoani Njombe nchini Tanzania.
Hapa kuna mama mmoja anaitwa Evelina na baba mmoja anaitwa Bonjo Chakoma.
Na huu ni mkutano ambao unafanyika hivi sasa, Shikamoo Parachichi Erasto Ngole akiendelea kuhamasisha wakulima katika mkoa wa Njombe kufanya kilimo cha parachichi ili kiweze kuwakomboa katika umasikini.
Nilianza nao pale Ituli Kama alivyosema huyu mzee, nimehamasisha kilimo hiki katika mazingira magumu. Hata hapa Mgodesi nilipokuja kwa mara ya kwanza, kuna mtu Msandawala mmoja ana matuta yanamotaga hivi.
Ziara hii ameifanya katika takribani mkoa mzima wa Njombe.
Unamkumbuka yule? Yule jamaa yule
Lengo ni kuhakikisha kwamba wakulima hawa na wao wanakuwa na pesa kama alizonazo Shikamoo Parachichi.
mtoto wa Msandawala yule alivyosema pale, nimejitwika miti, nilikuwa mkulima baskeli, kodi baskeli.
Parachichi
Nilikatisha mgola, nimepandia tenga la miti, naleta Mgodesi.
zao la kimkakati lenye kuweza kuleta tija katika maisha yako.
Bahati mbaya kufika Mgola, nyororo ikakatika.